Mgeni wetu wa heshima Brian Kipkoech pamoja na mzee wa jamii hii na mama na wote ambao wamekusanyika hapa, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wanasema tamaja kaiti. Leo tumekuja kuongea na mgeni wetu wa heshima Brian. Brian, nataka nikuambie wengi wanapitia tohara, lakini ni wachache wanamaliza vizuri. Lakini wewe unaweza amua kama utamaliza vibaya ama utamaliza vizuri. Lakini vile umesoma Biblia na vile wazazi wako ni Wakristo, mimi najua utamaliza vyema. Leo nataka kuongea kuhusu sifa tatu za kijana ambaye atamaliza vizuri. Number one kwa Kiingereza, a young man who succeeds must pursue his dreams. Ni lazima ung'ang'ane kuhakikisha ya kwamba ndoto yako inatimia. Kuko na mkimbiaji mmoja alikuwa anaitwa Kipchoge Keino. Wangapi walimsikia Kipchoge Keino, mkimbiaji mashuhuri? Yeye alijua ndoto yake ni kukuwa na gold ya Olympics. Kama vile Brian, ndoto yake ni kwenda kuwa daktari au kuwa mwalimu ama kuwa governor wa Trans Nzoia ama rais wa Kenya. Brian ana ndoto, kila mtu ana ndoto. Jambo la kwanza, huyu Kipchoge Keino alitimiza ndoto yake licha ya changamoto. Hata wewe utakutana na changamoto, utakutana na marafiki wabaya, kuna wale wanavuta enjaka, kuna wale wana kiburi. Changamoto ni mingi, na wewe unaweza kubali nitakuwa mshindi ama nitakuwa mshindwe. Utakubali mimi nitakuwa mshinde ama mshindi. Kipchoge Keino akasema mimi nitashinda changamoto nitapitia. Siku ile alikuwa akikimbia kwa Olympics. Yeye alipoenda kukimbia kwa Olympics, kitu cha kwanza akaingia kwa basi. Alipoingia kwa basi akaanza kusafiri. Kufika katikati kukakuwa na kitu inaitwa traffic jam. Karibu wakati wa mbio. Yeye akaamua hapana, sitakaa kwa hii basi, nitakosa kufikia lengo langu. Akashuka kwa basi na akaanza mbio mpaka kwa stadium 1968. Alipofika ilikuwa karibu waanze 1500 meters. Ndio nataka nikuambie changamoto ni mingi Brian. Uko na marafiki wabaya, uko na masomo saa zingine ni magumu, lakini kubali ya kwamba mimi nitafikia ndoto yangu licha ya changamoto ninayopitia. Kitu cha pili, huyu mtu ambaye anaitwa Kipchoge Keino alitafuta watu wa kumsaidia, akatafuta mtu kutoka kule kwetu penye baba yako anatoka, pahali ambapo panaitwa Mount Elgon, anaitwa Ben Jipcho. Akamwambia, wewe kimbia mbele, maliza mtu anaitwa Jim Ryun, kimbia mbio, wewe nisaidie, na tukishinda tutashinda pamoja. Hata wewe tafuta watu wa kukusaidia. Wewe maisha kutakuwa na watu ambao ni lazima watakusaidia ndio ufaulu. Tafuta marafiki wazuri. Baba na mama ndio wale ambao watakusaidia. Kitu kingine, kanisa. Kila Jumapili hakikisha unaenda kanisani. Hawa ndiyo wapendwa ambao watakusaidia ndugu yangu Brian katika hii safari. Mtu ambaye alimsaidia ni mtu ambaye alikuwa anaitwa Ben Jipcho, na yeye akaanza kuchoma mbio. Raundi ya kwanza alikimbia kabisa kwa kasi sana, na alipokimbia kwa kasi sana, hata mpaka huyu anaitwa Ryan akashangaa, hii ni mbio aina gani? Kitu kingine, kutakuwa na wapingamizi. Hata Kipchoge kabla hajafaulu kulikuwa na mkimbiaji anaitwa Ryan, na yeye alikuwa mpingamizi wake mkubwa, rival. Hata sisi kuna rivals tutakutana na wao, lakini kila wakati jitrain to become better and better.
Watu ambao wanafanikiwa ni lazima watimize ndoto zao kwa maisha. Hata ukiwa mama, timiza ndoto. Brian, timiza ndoto yako ya kuwa mwalimu. Utaenda secondary, utaenda university, lakini jitie moyo ya kwamba ni lazima nitatimiza ndoto zangu.
Amen. Amen.
Watu ambaye wanaleta masababu hawafiki popote. Useme hesabu ni ngumu, hiyo shule tunapigwa sana. Kubali kichapo na mbele utakula mzuri.
Amen.
Hata kama unapitishwa kwa mteremko kama punda, wanapiga punda ikiwa kwa mteremko ndio ifike stage salama. Lakini wakikupembeleza punda itaangusha mzigo na mwenye mzigo. Mimi naomba ya kwamba timiza ndoto zako kwa maisha. Namba 2, persist, vumilia mpaka ufikie lengo lako. Na kuomba kwa neema ya Mungu, vumilia. Utapitia mambo mengi, vumilia. Wengi watakucheka, vumilia. Na nakwambia vumilia mpaka wakati utafika kwa lengo lako. Vumilia kwa kusoma. Vumilia katika nidhamu. Hata mwingine akikutukana wewe usirejeshe, useme kwa sababu mimi nimepashwa tohara, hata mimi ukinijibu nitakupiga ngumi. Vumilia. Wale ambao walikuwa mashujaa saa hii wako sel, na wengine wameundwa macho hakuna. Watu wanyenyekevu wanafika mbali. Ninaomba kwa neema ya Mungu, ndugu yangu, vumilia katika nidhamu yako, endelea kuwa mnyenyekevu. Kitu kingine ambacho ninasema, vumilia katika somo, katika nidhamu, na vumilia katika mambo yako yote. Si kila kitu itapatikana kwa siku moja, lakini ukivumilia utakula mbivu. Waswahili walisema mvumilivu hula Lakini watu ambao wanataka kwenda shortcut ya karata, chebage na nini ingine tena, hata wamama wengine wameenda shortcut siku hizi wanafanya betting mpaka pesa ya maziwa nyumbani wanaweka betting, na hata yenye mzee alimtumia kuenda unga anapoteza pesa na anapoteza unga na analeta shida.
mbivu.
Vumilia, vumilia na ile ambayo uko naye, usitake ya mwingine, na Mungu atakuongezea. Kitu cha tatu, nataka niende kwa Biblia na kusema ya kwamba wale ambao wanaenda mbele wanamtegemea Mungu. Leo tumejifunza kutoka kwa kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 4 kifungu cha 9 mpaka cha 10. Inaongea kuhusu mtu mmoja anaitwa Yabesi. Mwenye aliandika hii kitabu anaitwa Ezra. Ezra alipoandika majina yote hakutulia, lakini alipoandika jina ya Yabesi yeye akasimama. Unajua kuko na watu wengine jina yao ikitajwa watu hawasemi chochote, wanapita tu jina yao. Lakini kuko na majina kama ya ndugu yangu Brian, nataka ikitajwa watu wasimame na kuuliza na kusema machache. Walipotaja majina mengine hawakuandika chochote, lakini walipotaja jina ya Yabesi wakaandika na wakaandika maneno machache kwa jina ya Yabesi. Jambo la kwanza, Yabesi alifanikiwa kwa sababu alikuwa na tabia ya kipekee. Kitu cha kwanza, he had character, alikuwa na tabia. Nataka kuambia kwamba mtu mwenye anafanikiwa na anasonga mbele kwa hii maisha ana tabia ya kuheshimu baba, kuheshimu mama.
Amen.
Wanasema ya kwamba watu walienda interview siku moja na wote wana makaratasi, mwingine ana masters, mwingine ana degree ya pili, ya tatu. Na unajua ni vijana Gen Z, wengine wameweka longi sagging. Walipoingia pale wakaona makaratasi imetupwa. Ayo, hao vijana wanaulizana wasichana, na hii kampuni gani wanatupa makaratasi? Je, nani ataokota hii makaratasi? Walipoangalia mbele, wakaangalia tap imeachwa inaenda, maji inaenda.
Hao vijana wakasema, angalia hii watu wanafikiri nani hata. Kumbe huko ndani ya interview wameweka CCTV camera. Wanaangalia, wanataka kujua nani ako na nidhamu afaulu. Wote wamepita makaratasi, walikuwa wanangojea mwenye ako na nidhamu ndio apite, aingie, apate kazi. Basi hao wakasema, kijana mmoja alichelewa interview, lakini yeye alifunzwa kama Brian nidhamu.
Amen.
Na akaambia ukienda pahali hakikisha kila kitu iko order. Alipofika huko akaona makaratasi, ingawa ametoka jasho, akaokota hiyo makaratasi akatupa. Akaangalia hii maji akaweka, jembe ilikuwa imewekwa hapo, akapeleka pahali. Hey, hao wengine wakamchekelea, wakaona huyu anajifanyaje? Yaani ameona sisi tumefika mbele, anafikiri yeye ndio atapata kazi nyuma yetu. Wacha aone. Hakuna hawezi toboa. Sisi makaratasi yetu iko hapa. Wakawaita wote, wakaambia ingieni. Wakaambia interview imeishia papa hapa. Hao wakasema hapana, kwa nini hatujaulizwa maswali? Wakasema wote mlikuwa mmepita kwa makaratasi, lakini tulitaka mwenye atasonga mbele ni mwenye ana nidhamu. Na huyu kijana mwenye amekuja mwisho ameonyesha ana nidhamu. Tuliweka hii makaratasi, ilikuwa test. Wa kwanza aliruka, lakini huyu ndio aliokota. Hata hii penye maji yenye ilikuwa ikienda, tulikuwa tumeweka test. Huyo mwenye alifunga huyo kijana ndio akafaulu. Hata hii jembe tulikuwa tumeweka hapa tuone nani ataweka. Wewe kijana, kazi ni yako.
Amen.
Wengine rudi nyuma nyumbani, mrudi kukula mapwoni na miwa. Lakini huyu amepata nini?
Kazi.
Kazi.
Amen.
Kwa nini alipewa kazi? Alisonga mbele kwa nidhamu.
Amen.
Kitu cha pili, songa mbele kwa masomo. Nataka nikwambie masomo ni kila kitu. Kwa sababu tuko juu anasemanga soma net kirkit. Education is power. Yaani nguvu ya kwenda mbele inapatikana kwa nini?
Masomo.
Nataka nikuambie kupashwa tohara. Kuna mwingine kulikuwa na watoto walisoma tohara unaongeza masomo. Kuna watoto wengine walisoma wawili, mwingine akang'ang'ana akasoma vizuri, mwingine akafanya mchezo akasema, si mimi nimepashwa tohara, nini utanifanyia? Mwishowe ule akaenda mpaka university akaandikwa kazi kubwa, na huyu hakupata, wakakutana naye barabarani, na yeye akamwandika kama watchman wao, watchman wake. Kuna tofauti ya mwenye anasonga mbele na masomo na mwenye anatosheka na tohara. Katika baada ya tohara, ongeza masomo.
Amen.
Ongeza pia nidhamu. Na kitu kingine, usiruhusu maneno ya nyuma iweze kukuamulia mambo ya mbele. Biblia inasema Yabesi akasema mama yake alimuita Yabesi kwa sababu alimzaa kwa
uchungu.
Hata wewe unaweza kuwa umepitia uchungu, unaweza kuwa umepitia changamoto Brian, lakini nataka nikwambie hii changamoto ukipitia sio mwisho. Songa mbele. Nataka nikwambie mwanzo wako penye uko sasa, unaweza kuwa kwa uchungu, lakini ukifika mbele kwa neema ya Mungu, hapo ndipo unastahili kulenga mbele. Mimi ni Msabaot. Tulikuwanga tunakunywanga mayeke mayeke. Naona mmoja hapa anasikia anacheka. Lakini nikasema pombe inaharibu na kupoteza wengi. Lakini nikasema ingawa historia yetu ya Wasabaot ni mbaya, lakini sitaruhusu i determine my future. Unaweza kuwa umepitia changamoto Brian, lakini usiruhusu i determine your future. Ona mbele, weka Mungu mbele na utafika mbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Yabesi alisonga Jambo la pili, Yabesi akaomba.
mbele.
Na maombi, nataka hata we Brian uombe maombi hii. Akasema, e Mungu, laiti ungenibariki. Brian, ukitoka hapa omba Mungu akubariki.
Amen.
Unajua saa zingine unaweza pata baraka ya ukoo yako, sema esemu kitanga. Sisi hatuchezei, tunapiganga watu. Hiyo ni baraka gani? Hakuna baraka ya kupiga watu. Sema Mungu, naomba unibariki.
Unibariki.
Ndiposa Wazazi wako waliita wachungaji hapa kuomba Mungu abariki nani?
Brian.
Kitu cha pili, omba Mungu, laiti ungepanua mipaka yangu.
Amen.
Brian, naomba Mungu apanue mipaka yako. Kama wazazi walisoma wakafika form 4, weenda sasa upate degree na masters. Kama wazazi walifika kiwango fulani, Mungu apanue mipaka yako. Yabesi alibarikiwa kwa sababu yeye aliomba Mungu apanue mipaka yake. Kitu cha tatu, Yabesi akaomba Mungu amwepushe na maovu. Kuko na maovu mingi ya vijana siku hizi, iko wasichana, iko pombe, iko watu wenye wana nia mbaya. Naomba Mungu akuepushe Brian na maovu yote.
Amen.
Akuepushe na maovu. Hapa vijana wengine ukitembea nao kwa kijiji wanajua wewe ni mtu wrong number. Hapa bangi iko mingi, na hata siku hizi vijana hawajui tofauti ya wazee na vijana. Si hapa ndio tulipigiwa story na siku moja na leirida moja anaitwa Gekoro, akasema hata wengine hawajali babu, hawajali kijana, ni watu ambao wamepotea. Kwa hivyo Brian, Mungu akuepushe na maovu. Kitu cha tatu, cha nne, mkono wa Bwana uwe juu yako. Kwa chochote ambacho unafanya, wacha Mungu akutangulie. Na mwishowe Mungu akajibu maombi ya Yabesi. Hata leo tumekuja tunaomba Mungu ajibu maombi ya Brian.
Amen.
Apanue mipaka yako, akufanikishe kwa masomo. Mungu wa amani akubariki. Nimesema mambo matatu. Kijana ambaye anaona mbele na atasonga mbele. Kitu cha kwanza, anaendelea na ndoto zake. Kitu cha pili, anavumilia mpaka afike. Kitu cha tatu, yeye anasongea Mungu. Na Mungu wa amani akubariki. Na leo tunataka kukuweka mbele za Bwana kwa maombi. Mungu wa amani akubariki na asanteni kwa kutualika hapa.